Karibu sana kwenye mwendelezo wa tamthilia ya Lolita kwa siku ya leo, na tuanzie moja kwa moja pale ambapo Diana analia, lakini wana rafiki zake wana mind kwamba kwa nini amewaaibisha kiasi hicho, lakini Diana anasema hamjui tu maumivu nayoyasikia moyoni mwangu. Diana analia kwelikweli kutokana na tukio ambalo limetokea klabu kule, lakini wakati hayo yakiendelea, moja kwa moja Nancy anapigiwa simu na anakuwa na mshangao kwelikweli mara baada ya kupokea ile simu na mshtuko mkubwa sana, na pale pale mudi inabadilika na Kenny anamuuliza kuna nini, niambie kuna nini ambacho kimetokea mpaka umepigiwa simu hiyo na unashtuka hivyo. But anyway, tutakuja kujua ni simu ya nani ambayo imeingia ambayo imemshtua moja kwa moja imemshtua Nancy. Tuende upande mwingine, Robert anapigiwa simu na Dula kupewa taarifa kwamba Lucy amepigwa vibaya mno na mshikaji wake na mumewe. Kwa hiyo anaambiwa na Dula kwamba hapa tulipo tunampeleka, niko na Sasha tunampeleka, tunataka twende tukamchukue tumpeleke hospitali. So Robert anauliza mpo sehemu gani, na anaelekea huko kwa haraka ili kuweza akiwa na gari ili kuweza kuungana nao kumpeleka hospitali Lucy. So anyway, tuliona tukio jingine ambapo Lolita na mmewe kuna sehemu walipaki gari na walikuwa wakibishana, na tuliona mme wake Lolita alitoka akawa anaongea na simu pembeni. So wakati Lolita anaendelea kumsubiri mumewe, alitoka ndani ya gari akawa anazunguka zunguka nje ya gari, ndipo ambapo kuna vijana wanaonekana wanakuja, na hawa wanaonekana kama ni vibaka, wanakuja haraka wakimfuata Lolita, na Lolita akawa anataka kukimbilia kule mume wake alipo. So wakati anakimbia akawa anavuka barabara. Katika kuvuka barabara basi amegongwa na gari. Mara ghafla gari imemgonga. E bwana, tamthilia Lolita inazidi kunoga kwelikweli kwa sababu gari iliyomgonga Lolita ni gari ya Robert ambaye alikuwa anawahi kwenda kuungana na kina Dula na Sasha kwa ajili ya kumpeleka Lucy hospitali. So Robert ndo ambaye anamgonga Lolita, na moja kwa moja basi mumewe anakuja na kuna watu wanatokea kusaidiana kuweza kumchukua Lolita kumpeleka hospitali. So tukija upande wa pili, Dula na Sasha wamefika kwa Jacob, na of course na Dula anamwambia Jacob kwamba aende ndani akamwangalie Sasha, akamwangalie Lucy ili waweze kumpeleka hospitali, na yeye Dula anasema hawezi kuingia kwa sababu alizinguana na Jacob klabu. Kwa hiyo of course anashuka Sasha kwenda ndani na anamkuta Jacob ndani na anammind kweli kweli kuhusiana na Lucy, na anamuuliza Lucy uko wapi, lakini Jacob hajibu chochote. Mwisho wa siku Sasha anaingia ndani yeye mwenyewe na anamkosa Lucy, anarudi sebleni, anambana, anamuuliza Jacob Lucy uko wapi, lakini Jacob anasema kwamba mwenyewe nilienda kununua dawa, nimerudi sijamkuta. Kwa hiyo mwisho wa siku Sasha anatoka ili kwenda kumwambia Dula kwenye gari kwamba hajamkuta Lucy ndani. Ameingia kwenye gari na anamwambia kwamba Dula inabidi twende polisi, lakini Dula anamwambia hakuna kwenda polisi. Of course Lucy huyo hapa. Kumbe wakati Sasha ameingia ndani walipishana na Lucy. Lucy alikuwa anatoka kwenda kutafuta msaada, ndipo ambapo Dula alimuona akaweza kumuita akamweka ndani ya gari. So Lucy yuko ndani ya gari, yuko siti ya nyuma, amelala, na of course wana decide sasa kuweza kwenda kumpeleka hospitali, na ndipo ambapo alipigiwa simu sasa. Tukirudi upande wa kwa kina Kenny, Nancy alipigiwa simu kupewa taarifa ya ajali ambayo ameipata Lolita alipogongwa na gari. So na kina Kenny nao wana decide kwenda hospitali kuweza kumuona Lolita. Wakati upande wa pili pia huku tunaona pia hawa nao Dula pamoja na Sasha wanampeleka Lucy hospitali. So twende upande mwingine tena kwa Boni. Boni bwana aliambiwa kwamba ampeleke mama yake hospitali nyingine kubwa, na alielekezwa hospitali ambayo atakiwa aende. So wamefika hospitali na wanamuona nesi na wanamuona of course Boni anaambiwa na nesi kwamba haitowezekana, mamake kupatiwa huduma kutokana na kwamba vitanda vipo vichache na hawezi kumweka mgonjwa chini. So Boni anasema kwamba naomba mniitie daktari nizungumze naye kwa sababu mimi nimeelekezwa hapa na mamangu atatibiwa hapa, lakini nesi anamwambia kwamba haitowezekana kuweza kutibiwa. Na mwisho wa siku baada ya Boni kuforce sana, inabidi nesi aende akamwite daktari, na daktari alipokuja naye akawa anamuelewesha vivyo hivyo kwamba haitowezekana mama yake kutibiwa, lakini anaendelea kuomba sana Boni, kitu ambacho bado daktari anamsisitiza haitowezekana, na daktari anamwambia Boni kwamba kuwa muelewa kijana. Lakini Boni anaomba basi mumlaze hata chooni, mumlaze chini sakafuni, mumlaze popote, lakini inakuwa ngumu. Sasa wakati unaendelea kujadili, anapita Baba Cox, huyu anko nadhani tunamjua, anapita anko, na wakati anapita pale anko alikuwa kwenye doria of course, na alikuwa amepita hapo hospitali kuangalia hali ya usalama. So wakati wanazungumza, anapita anko, na wakati anapita anaonekana akiwa amepachika bastola yake kwenye suruali, na of course Boni anaiangalia kweli ile bastola, hatujui anataka kufanya nini, lakini anko anamuuliza vipi kijana, kwema? Yeah, Boni anajibu kwema tu. Basi Baba Cox au anko anapita, anatoka zake nje. So mara baada ya hapo daktari ameondoka na nesi anamwambia Boni kwamba mimi kwa ushauri wangu nadhani ungeondoka naye tu mgonjwa wako kwa sababu hatuweza kutibiwa. Aise, Boni anakuja juu kweli kweli na anabadilika, anamwambia wewe, mamangu atatibiwa hapa na mimi nimeelekezwa hapa na sitaondoka, mamangu lazima atibiwe. So mwisho wa siku wakati ameamua kuja juu, wale manesi wanaita security, wanamuita security aweze kumtoa jamaa, na security anakuja. Boni anajaribu kumuelewesha security, lakini security anasema hii ni amri, inatakiwa uweze kutoka, na anaanza kusukumwa kutoka, kitu ambacho kinapelekea pia anko kule nje kusikia kama kuna mivurugano huku ndani. Kwa hiyo anarudi kuja kuangalia nini ambacho kinaendelea. So wakati anko amerudi, ndipo ambapo Boni ameiona tena ile bastola ambayo anko alikuwa amepachika kwenye suruali. Anaamua kuinyang'anya kwa haraka na kuwaonyeshea manesi pamoja na security, na anawaambia mniongoze twende kwa daktari, mumwambie daktari aweze kumtibu mamangu. So anawaongoza akiwa ameshika bastola na wanaelekea upande wa daktari. Wakati wamefika ule upande wa kwa daktari, ndipo ambapo Boni anakutana tena na kina Lolita. Of course anakutana na sekeseke ambayo limetokea kwa Lolita mara baada ya kupelekwa hospitali. So mume wake wa Lolita pamoja na watu wengine kina Keni wako pale. Anakutana nao wakiwa wamekaa, na wao wanashangaa Boni kushika bastola imekuweje, nini ambacho kinaendelea, hawaelewi. So mwisho wa siku wanashangaa, Boni, Boni vipi, unataka kufanya nini? Lakini mwisho wa siku Boni anamwambia nesi, niitie daktari. So anatoka daktari ambaye ni Muhindi, na anamsisitiza Boni ashushe bastola chini, lakini Boni hataki kuelewa na anasema mamangu inatakiwa apate matibabu. So mwisho wa siku anauliza mamangu anapatiwa matibabu au hapatiwi? Lakini wao wanajaribu kumwelewesha kwamba anakuja na daktari mwingine, wanajaribu kumwelewesha kutokana na utaratibu uliopo hospitali, lakini Boni anahesabu sasa, anasema 1, 2, 3, mama yangu anapatiwa matibabu, hapatiwi. Lakini of course Aaron mume wa Lolita anamsisitiza Boni kwamba asifanye anachotaka kukifanya, lakini Boni anasema mimi sitaki kuleta madhara yoyote, mimi ninachotaka kujua mama yangu anatibiwa au hatibiwi. Na akiwa amebadilika kwelikweli, macho ni mekundu sana ya bwana Boni akitaka mama yake aweze kutibiwa. Nini ambacho kitaendelea siku ya kesho? Na kwenye upande wa Lolita pia, Lolita ameambiwa atakiwa afanyiwe upasuaji kutokana na hali yake, ajali aliyoipata inatakiwa aweze kufanyiwa upasuaji ili aweze kurudi sawa, aweze kupona. So na kina Aaron nao wanasubiria kuona kama Lolita itakuwaje sasa mara baada ya huo upasuaji. So kwa Boni itakuwaje? Ataleta madhara eneo hilo? Lakini pia hali ya Lolita vipi? Vipi pia kuhusiana na of course kuhusiana na kwenye upande wa kina Dula na Sasha kuweza kumleta Lucy hospitali. Hali itakuwaje hali ya Lucy? Tusubiri kuona mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa ya Lolita siku ya kesho, kile ambacho kitaendelea. Mimi naitwa Joseph Kipangula, hii ni Tanganyika Online TV. Hakikisha umesubscribe kama bado hujasubscribe, lakini turn on notifications ili kila tunachokuwekea uweze kukipata kwa wakati. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.